Nijazie nuri Ilahi rabbuka lizidi nawiri ulinafaidika.
Bismillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Tukiwa katika kipindi cha 16 cha yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwamba yeye amekataza an akli aljallala, kula mnyama ambaye anakula najisi. Na katika hili mwanadamu inatakiwa akumbuke ya kwamba mnyama yoyote anayekula najisi hatakiwi kuliwa mpaka tayari ale chakula kilichokuwa kisafi, kisha ndio achinjwe. Kwa maana hiyo basi, wanyama kama kuku ambao wanaachiwa, wanyama yani ndege kama kuku ambao wanaachiwa na bata ambao wanaachiwa na wanakula vovote, kabla ya kumchinja inatakiwa afungiwe kwa muda nyumbani ili ale chakula kilichokuwa safi, isije kuwa katika kupita pita kwake ikawa anakula najisi, halafu Muislamu akaenda akamchinja tu mubashara pasina ya kutazama yale ambayo alikuwa anakula, ikatokea na yeye amekula najisi. Kwa hivyo mnyama kama huyu inatakiwa afungiwe siku 2, siku 3, hali ya kuwa analisha chakula kilichokuwa kisafi. Na akiwa ni mnyama mkubwa, labda tuseme anakula najisi mkubwa, labda kama ng'ombe au kama mbuzi, basi huyu inatakiwa afungiwe mpaka siku 7 ndani, ili awe anakula chakula kisafi mpaka nyama yake itoharike. Vile vile ikiwa ni mnyama mwenye kupandwa, basi pia inaharamishwa kumpanda mnyama huyo mpaka pale, au tuseme imekatazwa kumpanda mnyama huyo mpaka pale itakapokuwa amemalizika na ametoharika kutokana na yale najisi aliyokula. Kutoka Shinyanga, Tanzania, studio ya Faidika na Mawaidha, Abu Muslim Alghammawi.
Bainika kama mwezi na makundi kawakibu, kwa kuwa hauchomozi ila